Ukweli tangu raundi ya pili ianze kweli hatukuwa na matokeo mazuri, lakini naamini makosa tumeyafanya mengi, lakini pia tumeweza kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi na tumejihadhari wa mchezo unaofuata na Simba. Ni kweli katika mchezo wa kesho tutamkosa mchezaji kama Bruce Kangwa captain kwa ajili ya na kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Idrisa Mbombo mshambuliaji wetu na yeye pia na kadi tatu za njano, lakini kikosi chetu wachezaji wote waliobaki wako salama kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa kesho. Kwanza kwa ujumla ni wakaribishe washabiki wote wa mpira Tanzania, lakini pia na washabiki wa Azam waende uwanjani kesho kuja kutuunga mkono timu yao, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi, ni dabi kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba washabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu yao na tuweze kuja kupata hizi pointi tatu kwa pamoja zaidi.
Kwanza nimeanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuko salama. Kila mtu yuko ari na mchezo, kila mtu kinachokupendeza, kila mtu anataka mchezo. Ni mchezo mkubwa ambao hauhitaji kummotivate mtu, kila mtu ajimotivate mwenyewe. So tunaamini tutaenda kufanya vizuri kesho. Kinachokuwa bora ni mchezo wenyewe, mchezo wenyewe unakuwa mzuri, mchezo unakuwa kuvutia, wa ushindani zaidi, na ambacho kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa ambayo itakuwa na ushindani zaidi. Ndio kitu ambacho kinakuwa kinavutia kwenye michezo. Tumekaa tumezungumza, yaliyopita yamepita. Nafikiri watakuja na approach tofauti na walivyocheza game yao ya kimataifa. So ni mechi nyingine. Hatuwezi kuangalia nini walifanya, watakuja kivingine. So tusichukulie kile kile walichokifanya mechi ya kimataifa ndio watafanya kwenye mechi ya ligi. So tumeambia tuwe calm, tutulize akili, tuende na akili timamu uwanjani. Tumekaa tumezungumza, tuko nafasi ya 4, si nafasi ambayo tulikuwa tunatarajia tangu tunaanza msimu. So tuna imani tutakapoenda kushinda mchezo wa kesho tutarudi nafasi ya 3 na labda na kuweza kuipigania nafasi ya pili, kwa sababu aliyeko juu tukimshusha tutakuwa tumepunguza gepo kati yake na sisi. Tahadhari ni kubwa, tahadhari ni kubwa kama nilivyotangulia kusema. Tutatolea macho mechi ya kesho, kwa sababu kama tutapoteza tutazidi kutengeneza gap kubwa na tunaoshindana nao. So tunaingia na nguvu zote kutafuta matokeo, hatutokaa nyuma, tutaenda mbele. Kuwakaribisha mashabiki wetu wakaribie na wapenzi wetu wa soka waje washuhudie mpira kesho, na imani tutacheza moja ya mechi bora kwenye msimu huu, na wakaribisha sana, wakaribie, wajongee, na imani watafurahia, hawatapoteza muda wao.